Tunacheza kwa ajili ya heshima ya taifa letu, na nikawaambia vizuri, haya mambo ya hamasa rais wetu kayaanza zamani kwenye kila timu, hiyo ni ya kuogelea, timu sijui ya basket, kila timu mheshimiwa anafanya mpaka ngumi. Kwa hiyo sisi kwenye CHAN tunatengeneza wachezaji ambao ni wazalendo, wanaipambania Tanzania yao. Ah, umekwama. Mheshimiwa. Ah. Umesave the one.
Nimeshikika.
Kweli bwana. Wanavyosemaga wahenga, shetani akizeeka. Nimejionea huyo malaika leo hapa. Sijategemea kaka.
Nimekushtua
sana kaka. Acha niendelee na hili jambo kwanza. Kwa hiyo ujumbe huu uwafikie pia wachezaji wetu. Sisi tunataka waipambanie bendera ya Tanzania kwa mioyo yao. Waipambanie bendera ya Tanzania kwa ajili ya mamilioni wa Tanzania ambao wako nyuma yao kwa ajili ya kuwaunga mkono. Na mwisho nikazungumza na Yusuf Kagoma. Kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye. Na amenihakikishia. Amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Nachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana. Aliniambia, brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu. Ni kama vile tu ambavyo wewe uliamua kumpambania Mzize, ndivyo mimi nimempambania Kagoma kwenye jambo la taifa. Tumepishana tu sehemu kidogo. Mimi nimepata na namba.
Kwa Mzize akienda zake Nje ya nchi nafuta namba.
wapi?
Na Chani kisha nafuta namba ya Kagoma.
Anaharibu presi. Mzize aende wapi? Acha Mzize atumikie CHAN.
Akimaliza CHAN.
Acha atumikie CHAN, akimaliza kutumikia CHAN aje aingie majukumu mengine ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye Champions League. Hiyo
mtamuua njaa.
Kaka. Nimezungumza na Yusuf Kagoma. Nimemwelezea Yusuf kwamba hizi mechi za hatua za awali, of course maneno yalikuwa mengi, lakini tunachokihitaji kwako wewe ni huo moyo wa upambanaji ambao uko nao. Tunakwenda kucheza mechi ambayo kama hatutajitoa kwa 100% kwenye pitch tunaweza kuteseka. Tunahitaji players wetu wote wawe kwenye ubora wa 100%.